Lipuli na Yanga, uwanja wa Samora hapa. Huyu ni Nasoro Mwinchui kutoka Pwani, yeye ndo atakuwa katikati pale, atasaidiwa na Charles Simon wa Dodoma pamoja na Arnold Bugado kutoka Tanga. Na mlikuwa ni dakika moja ya maombolezo ya kifo cha rais wa awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Lipuli Isiaka Joseph yuko langoni pale, pembeni Duchu pamoja na Ngalema, mbele kule ni Enbat pamoja na Darweshi na Kenneth Masumbuko ndo atakuwa anaongoza mashambulizi kwa upande wa timu hiyo. Faruku Shikalo langoni, wakati mbele kule Yipe Molinga pamoja na Ditra Munchimbi ndo atakuwa akiongoza mashambulizi kwa upande wa kikosi cha Yanga. Na kipenga hicho cha Nasoro Mwinchui kutoka mkoani Pwani kikiashiria mwanzo wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lipuli wakicheza na Yanga uwanja wa Samora. Adeyum kaitumbukiza ndefu ndani kule, bado inasagasaga na kaa uzuri, anakamata goalkeeper Isiaka Joseph. Mchezo wa mtu ile Ema Junior anageuka nao, chomeka pasi maridadi sana ile ndani, tafanya nini? Mwamuzi anamwambia hakuna lolote, ni goal kick hiyo. Adeyum rusha juu juu ndani kule, Yikpe anapambana, Yikpe bado, mwamuzi anasema cheza mpira huo. Shikalo Molinga kimbilia kule, Anko Ngasa, Anko cheza uzuri, goalkeeper anatoa nje. Ngasa anaicheza ndani kule, karejeshiwa tena Anko kwa mara ya pili. Ngasa ingiza ndani huku, nafasi ile namna gani? Butua mbele kule, kaa uzuri Makame. Shabani Ada amegeukia kwake Duchu, David Kameta. Kameta cheza uzuri tena kwa Shabani Ada, cheza tena kwake Kameta, anagonga mtu maridadi ile. Kaa uzuri Makame alitanguliza ile Duchu, mwamuzi akatafsiri hapana, umemtoa kwenye njia mwenzio. Free kick. Kadi ya njano iko mkononi mwake ikienda kwa Makame ambao anaonekana kutokujali kama anapewa kadi au apewi. Kisati ya yule Masumbuko babatiza, gonga kisigino kile, kaa uzuri, anaiondoa kwenye mstari, bado inazagazaga ina mwenyewe anado ile. Shabani Ada ondoka kule daktari. Hivyo ndivyo Kenneth Masumbuko alipiga ile, ikagongwa kisigino ile na Ngalema, lakini Ditra Munchimbi, Mwamuzi Mwinchi anasema Makame umecheza ndivyo sivyo. Faulu ameanza haraka haraka ile, jaribu shuti ya chini chini ile, namna gani? Goal kick. Moja nafasi nzuri wanaipoteza hapa, wakati wenyewe wanalalamika tu kule, wakaanza haraka haraka. Mwamuzi anasema apige, wako mbali wako karibu, haijulikani. Molinga anababatiza, Adeyum paa juu ya lango, ondosha Faisal. Anko kimo kimemgharimu Anko ameuwai, anaweka pembeni sasa kumtafuta Molinga na pasi ile kwa Yanga. Papa Molinga ndani ya boksi, tafanya nini Molinga? Wananchi wamenyanyuka, anakwambia mimi ni musafi, niko sawa sawa. Papa Molinga ye, Papa Molinga alobakate. Yanga wanaongoza hapa uwanja wa Samora. Yanga wanaongoza, naambia hiyo, acheni maneno maneno, kuongea ongea acheni. Yeye ndiyo Papa Molinga. Jukwaa limenyanyuka huku, wananchi wametangulia. Tumbukizo moja nzuri sana ile. Molinga kama anataka kupita kulia akapiga huku kuna kushoto.
Kipa angefanyaje? Maana kama anataka kupita kulia hivi, Peter Mwangosi akaadaika, akijua Molinga anatumia mguu wa kulia, akapiga kule kule kwenye mguu wa kushoto. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Samora mkoani Iringa, Yanga wanaingia hapa wanamtaji wa goli moja. Lipuli dhaifu ile hali na mpaka mapumziko katika timu ambazo zinatakiwa kushuka, wenyewe bado hawamo, wako kwenye ile nafasi ya 16 mpaka mapumziko. Naam. Sati apiga chini chini, acheza uzuri Faruk Shikalo. Bado wanao wao Lipuli wamepoteza. Materazzi anaingia pamoja na Rashidi. Kisati anakwenda nje na Rashid Hassan anaingia. Rashid Hassan kandane kule kwa Enos Pius Lima Junior. Kaa uzuri anaondosha makapu. Mwamuzi anasema kabumbu liende Yanga, kwamba ameunawa Juma Abdul Jafar. Haya, Darweshi Saliboko piga chini anazuia wa Yanga. Ameanza fupi ile. Jaza tena Dutu ndani kule, pangua tena goalkeeper Faruk Shikalo. Ukiwa anachezwa kwenye lango la Yanga kwa sasa kwa muda mrefu kidogo. Namna gani Lipuli, kipa alishatoka ile. Mwasa mpira wake ushatoka nje ule. Upande ule ule wa kushoto, lakini pigwa ndefu ndani kule. Bado nafasi na cheza namna gani goalkeeper anautema ule Faruk Shikalo. Bado mpira unazagazaga ule Sonso. Bado Lipuli inaonekana wana jambo lao hapo wanalitafuta. Faisal ambao wamecheza ndivyo sivyo Juma Abdul. Na wasio kupiga ile. Freddy piga moja kwa moja na paji wa lango. Ipo uwanjani. Piga shuti bomba kweli kweli, gonga mwamba nje. Watapata chochote kitu. Tumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Yanga kule. Kauzuri Alisonso. Jafari Mohamed anaiongezea Freddy Tangalo. Jafari Mohamed anaitoa nje Yanga. Paul Godfrey, Tarik Saif wanaingia. Ni namba nyingine sijui namba ngapi. Bila shaka namba 6. Risho Ngasa anakwenda kwenye bench pamoja. Maridadi sana mchezaji yule kautoa kwenye mstari. Haya, Materazzi huku pembeni sasa. Lipuli watapata chochote kitu. Bado papatu papatu ile Paulo Materazzi anaingiza chini chini kule. Karie goal kick. Nilipata ukakasi na mie. Huu ni Paulo Materazzi. Mimi na majalo moja nzuri sana ikamkuta Karie ndani ya boksi. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Shangwe kwa wanayanga. Wengi wanashangilia kama kulipa kisasi tu kwa timu hii kutokana na namna ambavyo mambo yamekwenda, kutokana na namna mambo yalivyokwenda, na kwa mujibu wa msimamo, mtihani juu ya mtihani, mambo yamebadilika. Wana Paluhengo wanaangalia baada ya kugundua msimamo ukoje, wanashangilia kweli kweli. Baada ya kugundua msimamo ukoje, wanashangilia kweli kweli Yanga. Haya haya, shughuli bin shughuli. Uwanja wa Chamazi, KMC 0 Mbeya City magoli 3. Ligi ikiwa imemalizika, tukifunga msimu rasmi hivyo. Tutakutana tena kwenye msimu wa ligi kuu ya Vodacom katika msimu wa 2020-2021. Pengine furaha zao zile za mechi mbili mfululizo walizowafunga Yanga kwenye ligi na kuwatoa kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita. Sasa hali hiyo imebadilika.
Yanga wamekuja kupiga moja kubwa kuliko na kuwapoteza kabisa Lipuli kwenye ligi kuu. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Mashuti ambayo yameenda kwenye lango ni 4 kwa 4 kwa kila timu. Walokwenda nje 11 Lipuli, 6 Yanga, kona ikiwa ni 6-3, foul ikiwa ni 12-29, offside ni 5 kwa Yanga peke yake. Kadi zimetoka 3 kwa Yanga, hakukuwa na nyekundu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Lipuli asilimia 57 dhidi ya 43 za Yanga. Hivi ndivyo ambavyo takwimu kwa dakika zote 90 ambavyo imeweza kuwa. Na maskari mwambia kama mnashangilia basi shangilieni huko kwa uwanjani. Tukutane msimu mwingine wa 2020-21 na kwenye michezo ya playoff ambayo itafuatia. Dakika 90 zimemalizika hapa, Lipuli 0 Yanga goli 1.